Bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mwisho wa mwaka huu nimetoka, nimeumia mguu na mbavu, lakini nimetoka ajali, nimepata ajali sasa hivi asubuhi, watu akanitoa kafara, lakini namshukuru Mungu, mtoto wa nabii mkuu, nimetoka. Kile gari ndio kama ulivyoona hivi kutoka mpaka breakdown. Hatari. Asubuhi nilikuwa natoka kanisani. Lakini kama mnavyoona bwana, hivi ni hatari. Nikasema leo nisipande gari la upako BMW ya baba, nipande gari yangu bwana Brevis. Hichi ndio kilichotokea.
Hello, welcome. Mimi ni Voice of Siraji on Mic kutoka hapa Bongo Digital TV na hizi ni updates kutokea hapa. Mchekeshaji maarufu anayejulikana kwa jina la Mkaliwenu kutoka Tanzania amepata ajali baada ya gari alilokuwa akilitumia Toyota Brevis lenye namba za usajili T 332 CFQ kuingia mtaroni. Ajali hiyo imetokea asubuhi ya jana tarehe 18 mwezi wa 12 2022 Goba njia 4 jijini Dar es Salaam, ambapo kupitia akaunti yake ya Instagram mchekeshaji huyo amedai kwamba ajali hiyo ni ya kishirikina. Amedai kwamba wakati gari likitolewa mtaroni alikuta paka mweusi akiwa amekufa kwa kugongwa na gari hilo huku akiwa na hirizi, madai ambayo Mkaliwenu ameshindwa kuyathibitisha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mkaliwenu aliweza kuposti posti tofauti zikionyesha ajali hiyo, na posti ya kwanza aliyoiposti ilikuwa na caption ambayo inasema, da, hakika leo nimeamini sio kila ajali inapangwa na Mungu. Watu walitaka kunitoa kafara Jumapili ya leo, lakini Mungu wangu kanitetea. Asante Mungu wangu. Aliweza kumaliza hivyo na alama ya emoji. Baada ya posti hiyo aliposti posti nyingine ambayo ilikuwa ikiwa ina caption ambayo ilikuwa inasema kwamba mliopanga kuniua Mungu wangu ninayemwabudu amewaadhibu mara saba. Mi amniwezi wajinga nyie. Haiwezekani wakati napata ajali paka hakuwepo, natoa gari na mkuta paka mweusi kafa, nimemgonga na anahirizi mdomoni. Ha? Na alimaliza pia na alama emoji. So watu wakadoubt sana, watu wamecomment katika ukurasa wake wa Instagram wakiuliza na kuhitaji kumuona huyo paka aliyemgonga ni yupi, mbona hakumuonesha kwamba yes, huyu hapa ndo paka ambaye mimi nilimgonga na nimemkuta kwenye gari yangu, na hirizi ambayo yuko nayo mdomoni hii hapa. Na sio watu wanahitaji kupata uthibitisho kama ambavyo ameweza kuposti picha ya gari ambayo ilipata ajali. Kwa hiyo angeweza pia na kuposti paka huyo ambaye amesema amemgonga na kusisitiza kwamba hii ajali sio ya Mwenyezi Mungu ila ni ya kishirikina, na kuna watu ambao walikuwa wamepanga kumuua ama kumtoa kafara Jumapili ya tarehe hiyo ya tarehe 18 mwezi wa 12 2022. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Je, unaona ameitumia kama kiki ama kuna ukweli katika hilo? Weka mtazamo wako kupitia comment section hapo chini, lakini nikukumbushe kusubscribe katika channel hii ya Bongo Digital TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia share, like, na usisahau kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Bongo Digital TV, lakini pia Voice of Siraji underscore. Now I'm out.